Mimi nataka kuondoka, nimepata abiria hapa.
Indo ile time ya Kibajaji chetu, story na mista kwenye Kibajaji, Kibajaji, Kibajaji chetu, Kibajaji, Kibajaji chetu, Kibajaji.
Oya, niko Kibajaji kiko zake maeneo ya Mwananyamala. By the way, tunapiga story kuhusiana na superstars wetu Bongo hapa bwana. Kuna zile trending sana za kutumiana ma connection. Ma connection bwana imekuwa unyama sana sasa hivi bwana mjini bwana, ukiingia bwana tu leo, yani usipokuwa na bando huwezi kujua nini mjini kina trend bwana. Ukizunguka huku mwana unapigwa za uso, unakutana na ndoige moja hatari sana mwanangu. Sasa hivi inageuka pande zote mbili, kwa wanaume kuna ile bwana kutafuta mlango wa pesa na kwa wanawake pia.
Kwa actually inakuwa ni niseme ni upotofu wa akili na uvivu wa kufikiria, kwa sababu actually kama unavyoona kiongozi wetu Mama Samia anajitahidi kuzuia baadhi ya sites, blogs ambazo zinarusha vitu kama hivyo vichafu vichafu vya kuzuia matendo machafu. So watu wana baadhi ya kutumia another connection kuview au kuangalia matukio ambayo hayana maudhui, so yanawa effect, yanawaharibu kisaikolojia, inawapelekea na wao kubadilika, kwa sababu kujirekodi utupu, kumtumia mwenzio, hicho ni kitu cha ajabu katika jamii yetu na kitu ambacho hakistahiki wala hakiruhusiwi.
Hivi unahisi kwa nini mtu unampigia mtu labda video call alafu uko utupu na nini?
Fikra zangu mimi zinanituma au kuna watu ni wavivu wa mawazo, ni wavivu wa kufikiria. Unajua kila nchi ina nani yake. Haiwezekani mambo unafanya Pididi ukafanya Dar es Salaam. Ni vitu viwili tofauti. Kule mtoto mdogo anampeleka mama yake kumshtaki, mzazi wake kumshtaki, hata akimpiga kibao. Sio hapa, hapa unakula mikwaju unanyooka. Sasa mimi nachokiona kikubwa hapa ni kwa serikali wao wenyewe. Kwa sababu hao wapumbavu washatuzidi sisi akili, wajifanya wao na akili kuliko sisi. Hawa ni wapumbavu, sisi tunawaita. Kwa sababu gani tunawaita wapumbavu? Inabidi sasa serikali kitengo, yani kitengo sheria ya kitengo maalum cha kusimamia mitandao, yoyote atakaonyesha picha ya uchi faini, atakayefanya hivi faini, na vifungo viwe juu yao. Hakuna mpumbavu yote atakayefanya upumbavu tena, kwa sababu watoto wadogo siku hizi, mtoto mdogo ukimpa simu anachezea kuliko mtu mzima. Sasa just imagine unampa mtoto wako simu, wewe unafanya majambo huku mtoto kashaingia, anaingia tu jumbo hili hapa, anamwona mjomba CHEGE katoa lungu kama helikopta.
Connection hii hapa. Oya, CHEGE kafanyaje mwanangu? Mbona iko ndio nimeipata sasa hivi?
CHEGE kamtoa anaconda anko kafanya so mjini. Yani katupa kazia mbaya kamtoa anaconda au kama. Sasa kama vyombo husika vimeona afu na kitu kama kile na kikubaliki, akamatwe, asiangaliwe huyu fulani, asiangaliwe fulani yoyote. Bila hivyo tutapotosha vizazi na vizazi na vizazi na vizazi na hatutofika pale.
Hivi unahisi ni kwa sababu wanataka kwenda na trending ama
Nataka nikuambia hawa watu wamejigawana kwenye matupsi matatu. Kuna mtu mwingine anaweza akawa na mwanamke ambaye hajawahi kumpata kwenye maisha yake, akawa ana take advantage kwamba akipata kitu chochote cha yule mwanamke ambacho kesho na kesho kutwa hata akiachana, akimwambia mimi na kitu chako fulani, anarudi kwa mapema. Na kuna mwingine anataka kutoka labda kwenye mziki, labda msanii anaona da, mimi niko chini sana, labda nikifanya hichi kitu watu wakianza kunizungumzia nikitoa goma langu litakwenda. Hebu niambie sasa, kitu kama hicho kimetambaa kwenye mtandao, umeacha mbala, bahati mbaya mtoto kaligusa, hajaona, akiona sasa mwisho wa siku inakuwa nini anko?
mwanangu una chochote cha kukazia mshikaji wangu?
Unajua wenyewe Bongo bwana mna maneno. Sasa si maisha yake rafiki yangu, kasikia mwenyewe kajisikia burudani kulimwaga kalimwaga. Sasa je, mbona mnapenda?
Kwa hiyo yani uhuru wa mtu hauingiliwi.
Unaingilia wa nini? Kesho sister mkosti yeye na familia yake rafiki yangu, mtoto wake akikua sana kuja kuhadisia wenzake, dingi kumbe ndio huyo hapa rafiki yangu sikaona. Unahangaika na nini?
Marehemu Ruge alisema kitu kimoja, ogopa vitu viwili duniani, Mungu na teknolojia. Kwa kitendo alichokifanya mwanetu, ndiyo ni uhuru wa mtu binafsi, lakini wallahi nakwambia itakuja kumkosti mbeleni. Mimi binafsi, hawa wote wasanii, wanamuziki, mimi sio mwanamuziki wala sio msanii. Kwanza wazungu wana msemo wao wanasema emancipate yourself from mental slavery. Jitoe kwanza mwenyewe kwenye yale mawazo ya kitumwa, au ni mawazo ya kitumwa ujue. Anatumikia ili apate kitu fulani. Tafuta kama ni hela kwa akili yako mwenyewe. Legal way, achana na kitu kingine. Wengi wanatafuta kiki. Bro, mimi na wewe tunaishi maisha ya kawaida, hamna tena very happy, very happy life.
Kweli kweli.
Hakuna mtu ukipanda daladala barida, ukipanda bajaji barida, ukitembea barida. Mimi hata leo nikitembea hapa nikila 11 mpaka sijui Mbagala. Who cares?
Barida tu.
Barida tu tena mtu akiniuliza anambia mwanangu nakula tizi, kumbe ni mwanangu ndo nanyoosha, anza kutaenda kutafuta chamanzi hiyo ujue.
Nani anakujua kwani?
Sasa wenzetu kupata ule umaarufu inawakosi.
Umeona? Kwa sababu mimi sasa siwezi nikamuita mjinga. Mimi nitamuita ni mpumbavu. Yaani ni mpumbavu hata ukimuelewesha vipi hawezi akaelewa.
Haelewi.
Lakini mjinga kesho ukikaa naye chini ukimuelewesha, bana pale ulikosea. Kwa sababu kama ingekuwa ni mfano, kuna wangapi ishafanya? Kuna madamu alitoa picha zake, kuna nani sio akatoa picha zake. Still inaendelea nini? Matukio yale yale. Kama alivyoongea mwanangu, itengenezwe sheria. Ukitoka kule unarudi unakula viboko vyako 12 na faini yako ya milioni 20 au milioni 10 unanyoka. Uweze kuona tena upumbavu unaendelea. Hatari. Au kuna mwingine zima taa.
Ah, mwanangu anasemaje? Semaje?
Zima taa.
Ah, yeah. Huyo nani mwanangu? Si huyo sio Konde.
Nani yule?
Yeah.
Mzee wa ya. Lakini
Kumbe wako wengi, yani listi iko ndefu.
ndio maana nakwambia hivi, huu ni upumbavu. Ujinga ungekuwa umeshaisha, kwa sababu mtu ukimuelimisha anatulia. Umeona? Lakini sasa hii inakuja kutukosti kwa vizazi wetu leo, kesho, mpaka. Kwa sababu mtu anaona kumbe mimi nikifanya hivi barida tu. Mtu anaachia anakonda. Mwingine anaachia nani ile wanaita ile la Tanga lile pango la Amboni. So mtu anaachia tu ile, unaona. Lakini ikiwekwa ile sheria strict, huwezi ukaona hiyo kitu.
Mwendo wa mijoka.
Au kama sasa.
Mwendo wa mijoka.
Wewe mwanangu, sio uhuru hauingiliwi.
Sasa ndio maana nakwambia, si kila mtu umeona mimi nimekwambiaje?
Ah.
Mimi nakwambia fresh tu. Watajipiga makofi wenyewe.
Barida tu mwanangu.
Fresh si mijoka yao. Wameanza na matangazo ya boxer, wakaona hii matangazo ya boxer peke yake haitoshi.
Haitoshi.
Kwa nini tusianze kulimwaga kabisa
Au zile Instagram kuna waganga wengi sana wa nguvu za kiume, yani dawa za nguvu. Kwa hiyo namna fulani hii kuonyesha kwamba
Labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Uhuru ulioko Dar es Salaam, ngoja nikwambie kitu mwanangu. Uhuru ulioko Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam si ndio chukua kama ndo Tanzania. Umepitiliza, asikwambie mtu. Yaani huo ni utovu wa nidhamu. Alafu kitu kingine, malezi ya familia. Mimi nakwambia bro, mtu aliyekulia kwenye dini ile typically kwenye dini hawezi akafanya kitu kama hivyo. Maadili inamaanisha, au kama unakupa mfano, bi mkubwa anatukana pale, anatukana na mshua. Matusi ya nguoni. Bro, mimi saizi na miaka 45. Nilikuwa sijawahi kusikia bi mkubwa akitukana mbele yangu au bi mkubwa akigombana na mshua. Wakigombana ghetto, wakitoka nje peace linaendelea.
wanamalizana
Lakini saizi bi mkubwa analifyatua tu kule. Umeona? Sasa kwa hiyo mtu ana adapt yale mazingira, matokeo yake ndio yanakuja yanakuwa kama haya. Umeona? Kwa hiyo yani au kama yani kasheria tu kamoja. Kula 6 kapumzike kwanza, Viboko vya kutosha.
faini juu boko.
Toka 15.
Kama marehemu alivyosema, kamuoneshe mkeo hivyo 12. Uone kama mtu arudia.
Planet Bongo, planet, planet Bongo, planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.